Mina ruhusu juu hawa kingali banatuiba, lakini mimi vyangu balibibeba.
Ndio sasa unaomba nini wewe?
Kitu kine mimi naomba mumalize bunini bu tribalism. Ile tribalism mkisha imaliza na mimi nitakuwa viwanda kwa na mimi naenda na Bulaya. Na mimi nitakuwa na Nairobi. Ningali na makuta lakini me watu babaya ni picha peti.
Nam, hii ni MTV Online inayokutangazia leo kutoka Tanzania, hasa katika mji wa Kigoma pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Leo ikiwa ni Agosti 28 mwaka 2025, mimi ni Tryphon Odas ninayesimamia matangazo ya leo. Taarifa kuu siku ya leo ni pamoja na M23 waomba wapiganaji wa FDLR kujisalimisha kwa vyombo vyao vya usalama na kurudishwa kwao Rwanda.
Wale wa FDLR wakuje, tutawapokea na kuwasindikiza vizuri, tukiwapitisha ndani ya ngazi za mahase ili wakirejea kwao katika kanuni za kuheshimu haki ya kibinadamu, na huko kwao pia wasaidie majenzi ya nchi yao, kwa maana ni muda.
Wana mapinduzi wa AFC M23 wameomba wapiganaji wa FDLR na familia zao wanaopatikana mjini Goma, Masisi na katika mbuga ya wanyamapori ya Virunga kujiripoti kwa vyombo vya usalama vya M23 ili waweze kurudi kwao nyumbani. Ni wakati wa mazungumzo na wakazi wa kata ya Majengo mjini Goma ndipo mkuu wa Mobilization Daniel Muderwa ametoa wito huo kwa wapiganaji wa FDLR.
FDLR, ujumbe ni moja kwao, ni ujumbe ya kuwatangazia ya kwamba watoke ndani ya mapori, ndani ya maisha ya kuhangaika na kuleta usalama mdogo ndani ya nchi yetu ya Kongo. Wale wa FDLR wakuje, tutawapokea na kuwasindikiza vizuri, tukiwapitisha ndani ya ngazi za mahase ili wakirejea kwao katika kanuni za kuheshimu haki ya kibinadamu, na huko kwao pia wasaidie majenzi ya nchi yao, kwa maana ni muda wa kujenga amani ndani ya nchi yetu ya Kongo, ni muda wa kujenga amani ndani ya Afrika.
FDLR ni wapiganaji kutoka taifa la Rwanda baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 wakiwa na familia zao na kuishi katika misitu ya Congo DRC na kwenye vijiji ambavyo vimeshutumiwa kuwa chanzo cha mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 ikiomba hata hivyo kwa wapiganaji wa Zalendo na jeshi la Kongo FARDC kusalimisha silaha zao hasa wale wanaojificha nyumbani, kama anavyoeleza Daniel Muderwa.
Sisi lengo letu tunataka umoja wa Kongo, ni kusema hatutachoka kamwe kuonesha umuhimu wa kuishi pamoja, umuhimu wa kusimama pamoja, kwa maana huwezi ukazungumzia maendeleo bila umoja. Ndio maana tunaendelea kuhubiri watu umoja, kuishi na usalama, kujenga. Wengi vijana walichukua masiraha hapa, wengi wanaleta usalama mdogo. Tunaendelea kuhimiza wale ndugu zetu vijana wa kizalendo kuja kujiunga ndani ya jeshi letu Armée Révolutionnaire Congolaise, ili sote tupate kuinuka na kujenga usalama. Tunaambia tena wale wa FARDC ya kwamba walidanganyika na Bwana Tshisekedi. FARDC ni ndugu zetu, tunataka waje tuwafunze jeshi nzuri. Wengi waliotangulia kwenda kufunzwa walitoka tayari na sasa wanasaidia kwa kujenga usalama wa nchi yetu ya Kongo. Tunasema sio muda tena wa ugomvi na kupigana, muda ni wa kuinuka na kujenga nchi yetu ya Kongo.
Wakazi kwa upande wao wakazi wakiomba amani na usalama kama anavyosema hapa.
Mimi nimekuja mahali hapa kuja kusikiliza neno ambao wakubwa wa M23 watatuelezea sisi raia.
Mnaomba nini?
Sisi tunaomba tu amani, amani kabisa ndio tunaomba, hakuna kingine kitu. Wakati tuko na amani, tusema tutakuwa na mambo yote tayari.
Kama mkaaji wa Majengo, mimi naomba aéroport kufungula na banque kufungula, na kisha baada ya hapo ni kupata amani. Jua kwezi kuwa amani na batoto habana kya kukula.
Kwa nini unataka bange na aéroport zifunguliwe?
Juu njo kwenye tunaweka hazina yetu, wakati zinafungwa hatutaona kitu.
Na aéroport?
Na aéroport tuko na bafanyakazi mule, tuko na bamukwe banatukulisha. Sasa wakati wanafungiwa kazi, make she tutakuwa tuko na faida, make hayombe kuishi hali ya vile.
Aidha, hasa wengine wakijiswali kuhusu shule kuanza upya kukiwa na ukosefu wa pesa mjini Goma baada ya vita vya Januari, familia nyingi zikiwa bila na uwezo kuwalipia karo za shule wanafunzi.
Tumesema hivi bandugu yetu na tuna bafikishie bakubwa kule mahabari kama shie wanafunzi hatujajua kama tutaenda kwa masomo ile le premier ama je. Alors wazazi habana makazi, ma aéroport nafungiwa kwanza na mabanki zote zinafungiwa. She tungependa kwanza tujue kama ile le premier tutafika kwa masomo ama hakuna sema tutaenda bengine tusiende bya vile tu. Alors aéroport tu kabisa ikifunguliwa juu wazazi wetu bamwako Kinshasa bya vile. Shie tujue kwanza kama tutaenda kwa masomo lile premier, tusiuze ma uniforme bya vile tu na tutaenda kwa masomo. Njoo ya lazima kabisa hii habari ifikie bakubwa kule ku nani kule ku niveau ya juu. Asante sana. Yeye nauliza sie wanafunzi kama na sie tutasoma. Sie hatujajua kama tutasoma ile le premier ama je. Sasa bazazi yetu habako nafanya makazi, ma aéroport inafungiwa. Wane tuko na besoin ya aéroport ifunguliwe, baba wetu bakubwa watusaidie aéroport ifunguliwe na mabanki bafunguliwe.
Hii ni kwa mfululizo na uhamasishaji wa wakazi kuhusu hali ya usalama, maisha na siasa za AFC M23.
Unajua mabandia ni wengi. Walichukua silaha. Felix Tshisekedi aligawanya silaha kwa raia. Vijana wengi walichukua silaha na wale ndio wanaendelea kusababisha usalama mdogo. Tunawaambia wale ambao walifungwa, kuna wale vijana ambao walifungwa na wazazi wao wanaendelea kuwatafuta. Ukijua kijana wako iko mahali fulani anafungwa kumunzenze au kwa assemblée provinciale, hizo procédure ni moja, unaenda tafuta hiyo témoignage wala kibarua cha kuhakikisha ya kwamba unafahamika mahali ambapo naishi. Huyo nyumba kumi ataandika kibarua, atakiinua kwa chef d'avenue, na chef d'avenue atakiinua kwa chef de quartier, na kwa chef de quartier watakiinua kwa meya wa muji, na pale meya wa muji atakipeleka kwa waliohusika, wale ambao wanafunga huyo kijana, ili ambao kesi yao ifatiliwe, ili kesi yake ifatiliwe vizuri. Ikakutanika ya kwamba aligusa silaha, alikamatika na silaha, adhabu ambayo code pénal yetu Kongole inatia ni miaka 10 mpaka miaka 20. Ni kusema ya kwamba wale vijana tunaendelea kuwahimiza warudishe hizo silaha, kwa maana wakishikwa na ngazi zetu za usalama na jeshi yetu na DSR watahangaika, ni kuwakatia miaka 20, na hizo miaka wanazipitisha ndani ya jela bila huruma wala complaisance yoyote. Watapitisha hiyo miaka huko Wakikula vizuri huko, na ili waende watizame mtu wao. Ni siku mbili kwa juma, siku ya pili na siku ya tano ndiyo siku la kutizama wafungwa ndani ya gereza letu la Munzenze. Kwa hiyo tunaendelea kusii vijana waendelee kuja kwa wengi kujiunga na kurudisha masilaha ambazo zinaendelea kuleta usalama mdogo ndani ya mji wetu wa Goma.
Kwa hiyo sio hotuba mingi ambayo tunayo kwa siku ya leo. Tutazungumzia kuhusu amani, tutazungumzia kuhusu mambo ya maendeleo, tutazungumzia kuhusu mwelekezo ama maono ya chama chetu cha AFC M23, ili kwamba sote pamoja nanyi raia tuinuke na kuweza kujenga nchi yetu ya Kongo, kwa maana nafasi haiko tena ya kubomoa, nafasi haiko tena ya chuki. Tunataka tupatie fasi jambo la maendeleo, jambo la umoja, jambo la majenzi ya nchi yetu. Ndugu zangu, jambo la kwanza ni jambo la usalama. Tunapenda tuhakikishe ya kwamba usalama unakamilika ndani ya kata yetu Majengo, ndani ya jimbo letu la Nord Kivu. Kwa maaliko yake. Lakini tukasema ya kwamba wewe muda mrefu hauheshimu mikataba na nia yako ni mbaya. Mbele tuzungumuze na wewe, inabidi tusaini accord de principe, zile kanuni ambazo tutatii pande yote mbili, juu ioneshe uaminifu ya kwamba sote tuna nia ya kutafuta amani. Kwa njia za uaminifu, chama chetu kilisema ya kwamba tizama, tunashika mjini wa Walikale kuonesha nia yetu nzuri ya kwamba sisi tunapenda amani, tunaacha mjini wa Walikale, tunatoka. Pande yako nao pia ufanye nia nzuri. Cha pili tukamwambia kwa uaminifu nzuri, jeshi lako la FARDC ambayo lilitupiga risasi jana likatuua jana, tulilishika hapa matekwa na wale wa mercenaires wako Warume, zaidi ya jeshi ya FARDC 1300. Tukasema hii jeshi tunaipatia njia ya kurudi pande ya kwako, ya government ya kwako. Tukawafungulia njia, wakasindikizwa na CICR na MONUSCO. Tunasema ya kwamba kabla tuikale na kuzungumza hizo shida kamili, inabidi wewe pia pande yako ufungule watu wetu ambao ulifunga kiolela zaidi ya 700 uliwafunga mjini Kinshasa, tunaomba uwaache huru. Lakini hiyo haheshimu. Ndani ya hiyo mkataba wa prinsipe tulisema pia ya kwamba Bwana Felix Tshisekedi unakamata maamuzi ya kuzuiza mabenki kufanya kazi. Ndani ya hizo benki muna pesa ya raia. Hiyo pesa sio yetu sisi chama cha AFC M23, hiyo pesa sio ya kwako wewe Felix Tshisekedi, ni pesa ya raia yetu. Tunakuambia ya kwamba Mbele tuikae na kuzungumzia shida kamili, pesa ya raia ipatiliwe raia, hizo benki ufungue. Tukamweleza ya kwamba ndugu zangu, usipofanya hivyo sisi hatutaikaa na kuzungumza. Tukamwambia ya kwamba hatuwezi kukaa na kuzungumza na pande pengine huku kwa kiwanja cha mapambano kungali kunalia mlio wa risasi. Ni kusema tukaomba kitu inaitwa cessez-le-feu, tukomeshe vita ya risasi na mahali ambapo tunafungia sisi wote, kila moja arudi nyuma kilomita 5, pande yetu turudi nyuma kilomita 5, pande yako pia urudi nyuma kilomita 5. Hapo katikati tuweke jeshi ambayo ni netre, ambayo italinda mipaka ili pande yote mbili kusikuwe uchokozi. Ndipo pale sasa tunaweza kukaa na kuzungumza. Tukamwambia hivi, tizama, ulipatia wanabunge rushwa, wakae wakamate maamuzi ya kusema ya kwamba hawatazungumuzaka na chama chetu cha AFC M23. Hiyo hiyo njia ulitumia kwa kuweka hiyo restriction au kusimamisha mazungumzo, wanabunge walikamata hiyo sheria. Hiyo hiyo njia uitumie kwa kufungua mazungumzo. Ile bunge ikae, ile bunge ichague tena njia ya mazungumzo. Ndugu zangu, hayo yote Bwana Felix Tshisekedi hapendi kuyatii. Badala ya kufanya ambayo tuliyozungumza kwa accord de principe, Bwana Felix Tshisekedi anaendelea kuweka jeshi nyingi Uvira, anaendelea kuweka vifaa nyingi vya jeshi Uvira, anaendelea kuweka jeshi mingi Walikale, anaendelea kuweka vifaa mingi vya jeshi Walikale, hata mjini Beni. Tunatizama ya kwamba ni mtu ambaye hataki amani. Huyu Bwana Tshisekedi anataka ugomvi peke yake. Sasa kwetu sisi chama chetu cha AFC M23 tunasema mambo ya vita hayajui. Akiendelea ndani ya hiyo njia ya ugomvi, tutamufyeka fyeka vizuri, tutamuchapa hadi kufika Kinshasa, tutamuchapa vizuri ndugu yangu.